Wakanifunga macho na kunifunga miguu, wakanipiga piga piga, wakaniamurisha niwape hela.
Wanawake wawili ambao ni wakazi wa kijiji cha Minyoso, halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, wamelalamikia kufanyiwa vitendo vya ukatili na jeshi la sungusungu, huku mmoja akidai kupigwa akiwa amefungwa macho na miguu kisha kuombwa fedha kiasi cha shilingi 600,000. Wakieleza kwa nyakati tofauti, wanawake hao wamesema sungusungu imekuwa ikiwanyanyasa watu kwa kufanya majukumu yasiyowahusu, ikiwemo kuwatoza faini, kuwatenga watu, kuchukua mifugo yao na kusuluhisha migogoro ya ndoa. Kutoka halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Wakanifunga macho na kunifunga miguu, wakanipiga piga piga, wakaniamurisha niwape hela 600,000. Nikasema mimi 600,000 sina. Wakawa wamenibana tu hivyo hivyo. Kwa baadaye nikasema kwamba nimekubali kutoa 500,000. Nikawaambia 500,000 sina, nitawapa mbuzi watano. Kesho yake tarehe 20 wale mbuzi waliletwa pale kwenye umati wa sungusungu. Wale mbuzi waliwachinja, wakawa wamejikusanya tu wengi, wakawachinja wale mbuzi, wakawa wamewasha na moto, wakawala wale mbuzi kwa kuwachoma. Walivyomaliza kuwala wale mbuzi, wakaniambia mama, tunaomba utuondokee hiki kijiji. Nikawaambia sasa mimi naondoka kwa lipi? Wakati nanili gharama nimetoa, amesema kwamba nitoe faini 500,000 na nimewapa mbuzi mmekula. Kwa nini mmekula mbuzi wangu? Wakasema kwamba sisi hatuhitaji kukuona hapa hivi Tupindo, tunaomba utuondokee. Hilo tatizo ndo limejitokeza kwangu.
Mke wangu kafungwa nguo usoni, kalazwa chini, kaanza kuchapwa viboko. Alafu vile vile kamati ya sungusungu ikasema serikali ya kijiji waondoke ili wafanye lao. Lakini baada ya hapo mtendaji wa kijiji ndo aliondoka, ila safu nyingine kama mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji walibaki pamoja na wajumbe wa serikali ya kijiji na kamati ya sungusungu ikiwepo. Baada ya hapo mke wangu akaanza kuchalazwa, akachalazwa pale fimbo na kwa kutusiwa matusi, huyu mama ni muuaji, mara ameolewa na wanaume wawili, ni malaya, natusiwa na mimi nikiwepo, anadhalilishwa.
Mzee Alex Madeleke akasema kwamba mimi mama nimekuita kwa ajili ya deni la mume wako. Mume wako alinikopa 300,000. Kwa hiyo aliponikopa hizo 300,000, kwa sasa ninadai 1,500,000. Kwa laki hizo tatu nadai 1,500,000. Sijui hilo deni unalitambua? Nikamwambia hilo deni mimi silijui, na wakati mume wangu hayupo, alishaga kimbia akatelekeza mji, akaniacha mimi na watoto tu, na sikujua kwamba anadaiwa sehemu fulani na yeye hajaniambia. Kufika jioni mida ya saa 2 wakagonga kengele ya jembe, wakasema kwamba hiyo familia tumeitenga kwa kosa la kukataa kulipa deni la mume wake huyo mwanamke. Sungusungu hiyo iliwaita wafanyabiashara wote wa Minyoso, wa kwenye mahoteli, wafanyabiashara wa maduka waliwaita, wakaenda kuwaambia kwamba hiyo kaa tumeitenga, msihudumie kitu chochote, tumeshaitenga kabisa. Kuna siku nikatuma watoto waende wakanunue sabuni madukani, wakazuiliwa, wakasema kwamba hii kaa tumeshaitenga, hata kufika kwenye maduka kununua vitu hakuna, hata kufika kwenye mahoteli kula hakuna, kwa hiyo rudini nyumbani.
Ukatili huo umemuibua mkuu wa wilaya ya Mlele Majid Mwanga, ambapo aliitisha kikao na kuzungumza na makundi mbalimbali ikiwemo sungusungu, wenye viti wa vijiji na vitongoji pamoja na waganga wa tiba asili, na kusema kufuatia tukio hilo tayari wanawashikilia watu 6 akiwemo mwenyekiti wa kijiji na kitongoji pamoja na mtemi wa sungusungu.
Hapa kwenye sungusungu wako watu wazuri mno, wako watemi wazuri sana, mmoja wapo amepewa hela hapa. Lakini wako ambao mzee wao kazi yao kutafuta hela tu. Wao kazi yao wanadhani kazi ya utemi kutafuta hela, kazi ya kamanda ya sungusungu kazi yake ni kutafuta hela. Sio kweli. Sasa niwaulize, sheria gani ambayo inakupa mamlaka wewe Kumuondoa mtu kwenye kijiji chake na kumpa amri kwamba kuanzia leo na kuamuru wewe mwanamama au wewe mzee, kuanzia leo, kwa sababu ulikuwa na ugomvi wa ndoa, kuanzia leo na kuondoa kwenye hichi kijiji, na usipoondoka tunakushughulikia. Ni sheria gani hiyo? Niambie hiyo sheria. Mkiniambia hiyo sheria mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Iko wapi hiyo nyinyi rafiki zangu? Sheria inatoka wapi ya kuwaambia wananchi wangu eti wewe kuanzia leo usirejee kwenye nyumba yako mpaka utoe 500,000 ya faini? Sheria unatoa wapi wewe? Ni ipi hiyo? Niambieni. Ya sungusungu, ya utemi, sijui ya nini, kwamba kuanzia leo wewe na kucharaza bakora na kwenda kwenye boma lako, nachukua mbuzi watano, ninachinja na ninakula na maisha yanaendelea. Niambieni sheria gani hiyo? Eti mimi ni mtemi wa sungusungu, nimeamua. Sasa mtemi wa sungusungu ukisema wewe upo, wewe kamanda wa sungusungu, mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, unafanya hayo mambo, mimi mkuu wa wilaya nipo. Sasa kazi yangu itakuwa ni nini bila kukushughulikia wewe? Moja, nisipokushughulikia wewe nitakuwa sijatenda haki, nitakuwa sio mzalendo. Nisipokushughulikia wewe nitakuwa mimi ni muoga na kazi itakuwa nimeshinda. Lakini hata siku nikifa nitaulizwa, kwa nini uliacha watu wananyanyaswa kwa nafasi uliyokuwa nayo? Nimeelekeza jeshi la polisi kuchukua hatua kwa watu wote sita. Tumekamata watu sita: mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, mtemi, kamanda, katibu na wajumbe wengine sita, kwa kosa la kumpiga mwanamama bakora hadharani, pamoja na siseme hadharani kwamba tu ni hadharani, kumpiga fimbo. Hiyo ni ukatili wa kijinsia, na kwenda kupora mbuzi watano. Wote hao wako ndani, na niwaambie OCD, simamia kesi hii iende mahakamani na mahakama iamue. Kama watashinda hewala, lakini roho yangu itakuwa kwatu, nimeshafikisha, nishatimiza wajibu wangu. Kumpeleka wapi? Kwa msihangaike. Yaani wale fungeni nini? Mjadala nao. Hawa watakuwa mfano. Hawa watakuwa mfano kwamba mali za watu ziko kwa utaratibu. Mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, mtemi wa sungusungu, si kamanda wa sungusungu, katibu wa sungusungu hana mamlaka ya kwenda kuchukua mali ya mtu kwa kosa eti anakosa fulani. Huo ni uvunjifu mkubwa wa amani katika eneo letu.